Because you are asking for help.
Kwa hiyo mimi sikusaidii kwa sababu wewe unaomba nikusaidie.
No matter why Jesus could speak before and say, before you ask,
Na ndio maana hata Yesu alikuwa anasema kabla hujaomba, kabla hujaomba
before you ask, already it is known.
tayari imeshafahamika.
Just be in your position
Wewe tu kuwa kwenye nafasi yako
to allow me to do what I'm supposed to be doing.
ya kuniruhusu mimi niweze kufanya kile ambacho ninapaswa kukifanya.
Hey! So when we talk of a wife as a helper,
Kwa hiyo tunapozungumzia mke kama msaidizi,
we are not talking as someone who is going to carry my burdens.
haina maana kwamba huyu ndio mtu ambaye nitamtwisha mizigo yangu mizito tena.
Huh? You ladies understand?
Jamani, nyinyi wanawake mnaelewa?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
A woman is not someone to carry baggages.
Mwanamke sio mtu wa kubeba sasa ndo lumbesa la mizigo.
So I am a man.
Kwamba hapa sasa mimi ndo mwanaume.
I am the man.
Mimi ndo mwanaume.
In the house, I am the man.
Kwenye nyumba yangu mimi ndo mwanaume.
So you are the wife today, my brother.
Sasa
Carry, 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 carry.
kazi ya mwanamke anabebeshwa mizigo tu.
Carry, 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 carry. Where is it? Carry, carry, carry.
Yaani na pochi zote.
You know I am a preacher of the gospel.
Unajua mimi ndo mhubiri wa Injili.
Carry, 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 carry.
Sasa wewe mke, beba mizigo yangu, beba, beba.
You are my helper.
Wewe ndo msaidizi wangu.
You know God has called me to make signs and wonders.
Unajua Mungu kaniita ili nifanye ishara na miujiza.
Carry, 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 carry.
Yaani na marasketi napewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So this is my wife now.
Sasa huyu sasa ndo kama mke wake yani.
Where is a man?
Mwanaume yuko wapi?
He's a ruler.
Yeye ndo mtawala, eti ndo boss yeye.
He's the boss. Yeah, say, and when he appears before men,
Alafu akitokea mbele za watu,
I have my beauty. Do you hear those men who are saying, I have my beautiful wife?
mnawasikiaga wale watu wanaopenda kujisifia.
Can you see beauty in that one?
Anaona sasa anajisifia na mke wangu.
Can you see beauty in that one?
Sasa jamani, mimi nimebeba mamizigo hii, huo uzuri unaonekanaje?
I don't understand if you can. Can you see beauty there?
Je, jamani mkiniangalia mna uzuri gani hapa?
There is no beauty in those guys.
Hakuna, nimebebeshwa mizigo mie.
No way it can be beautiful.
Hakuna namna huyu mwanamke atakuwa anaonekana mzuri.
She's an ugly woman.
Yeye ni mwanamke tu kiukweli, anaonekana mbaya, hana muonekano mzuri kwa sababu amejaa manunguniko,
Tired of. She's full of stress. When the ministry disturbs my mind,
kwa sababu huduma imeifanya akili yangu kutiwa ukungu.
I go back to my wife.
Narudi sasa kwa mke wangu, ninamtupia mamizigo kama hivi.
I pour the burden. Even when she doesn't want, when she talks to me in the morning, hello baby, I say, quiet.
Hata akiniongelesha habari za asubuhi, jamani mpenzi, kaa kimya huko, tulia wewe, mimi niko kwenye uwepo wa Mungu.
I am in the presence of the Most High God. Burden. Somebody shout burdens.
Mzigo huo. Hebu mtu mmoja aseme jamani mizigo.
Say it louder, burdens.
Semeni kwa sauti jamani mizigo.
That is not what God meant.
Hii sasa hii haina, sio ile ambayo Mungu alikuwa amemaanisha.
This is not the helping.
Sasa huku kujibebea mamizigo sio ndo kwamba ndo umekuwa msaidizi.
This is making somebody a slave.
Huku maana yake wewe unamfanya huyo mtu kuwa mtumwa wako.
But the word helpmate,
Lakini neno msaidizi,
it means somebody who will help you when it is needed.
maana yake ni yule atakayekusaidia wakati unapohitaji msaada.
See what is happening. This is my ministry, y'all.
Sasa hebu angalia kinachotokea. Hiyo ndo huduma yangu.
Woo, I am a man caring.
Mimi ndio mwanaume nimebeba huduma yangu hapa.
I am a man caring.
Mimi ndio mwanaume nimebeba huduma hiyo.
I am a father of the house.
Hapo sasa huo mkoba wa pili, mimi ndio baba mwenye nyumba.
Hallelujah. These are my burdens, y'all.
Hiyo ndo mizigo yako baba.
She has her vision too.
Yeye naye pia ana maono yake.
She has her dreams too.
Yeye naye pia ana mambo yake ya kufanya.
I don't know if somebody understands what I'm telling you.
Sijui kama kuna mtu anajaribu kunielewa ninachokisema.
She has her priorities as well.
Na yeye pia ana vipaumbele vyake.
Yeah, God has called me, yo.
Kwa hiyo Mungu ameniita
Adam, name all the animals.
Adamu. Hebu waite majina wanyama wote.
Oh, hippopotamus.
Wao sijui viboko, tembo.
Oh, elephant. That is an assignment.
Hiyo ni kazi.
Oh, that is me, Adam.
Hiyo ndo mimi Adamu.
I have a lot of burdens.
Yaani ninayo mizigo mingi.
And when God looks at me, he says it's not good for this man to be alone.
Na Mungu anaponitazama anaona sio vizuri huyu mtu awe peke yake.
I will make him a helper.
Kwa hiyo mimi nitamfanyia msaidizi.
Now listen carefully what is happening here.
Sasa hebu sikiliza vizuri kinachotokea.
It's not when God is bringing her to me,
Sasa haina maana Mungu anapomleta huyu mwanamke kwangu sasa,
I'm not saying, aha.
Sina maana kusema aha, afadhali, asante Mungu, mbeba mizigo amekuja.
Thank you, Lord. I said, finally it is done.
Naona sasa mizigo yangu nimeshapata kwa kuitua.
Ooh. Glory to God.
Oh, utukufu kwa Mungu.
No, what I'm thinking that I will be doing. So you are there now. You see, she's so free.
Kwa hiyo sasa wewe unaona kwamba huyu ndo kashaingia, mbona kama yuko huru sana kwenye maisha yangu.
She's so beautiful, right?
Ya, naona ni mrembo sana.
Woo. I'm tired already.
Kwa tayari mimi nimeshachoka na mizigo yangu hiyo.
Ooh, look at me. I'm not comfortable.
Hakika tunakuona baba, hauko vizuri na mizigo hiyo.
Now, what is happening?
Sasa nini kinatokea?
What is in the mind of God?
Ni kitu gani kilichopo kwenye ufahamu wa Mungu?
It's not me to give her my burdens.
Sio maana ya kwamba mimi nimpe yeye mizigo yangu.
It means her
Ina maana yeye sasa mwanamke anatakiwa kuja pale ni alipo mwanaume.
to come where I am. And wherever I am,
Na popote atakapokuwepo mwanaume,
she will be speaking behind me.
yeye atakuwa anasema pamoja na mimi.
You can carry them. You can carry them.
Unaweza kuyabeba.
The woman says, you can carry them.
Mwanamke anasema unaweza kuyabeba.
You can do, Baba.
Bwana wewe unaweza kuyafanya hayo.
Greater is he that is in you
Yeye aliyeko ndani yako ni mkuu, na ni mkuu kuliko yule wa ulimwengu.
than that of the world. Shakatabayaka, you can carry.
Unaweza kuendelea.
You are the master, yo.
Wewe ndio Bwana.
God has trusted you.
Bwana ndio amekuleta hapa.
You are capable of everything.
Wewe ni mwaminifu wa kila kitu.
Where is she?
Yuko wapi?
She's on my back.
Yuko nyuma yangu.
You know what?
Unajua nini?
Her whisper
Atakapoongea yeye kwa sauti yake ya upole,
gives me strength to do the impossible.
inanipa nguvu ya kufanya yale ambayo niliona hayawezekani.
I won't see this as a burden anymore.
Wala akiwepo yeye sitaona au kama mzigo tena.
I will see like it's a normal thing.
Nitaona ni kama kitu cha kawaida.
You don't understand.
Naona hamuelewi.
I will see it as a very normal thing.
Yaani nitaona hii mizigo ni kama kitu cha kawaida kabisa.
She's not carrying my burdens.
Yeye habebi mizigo yangu.
Remember, she's just one rib.
Kumbuka yeye ni ubavu mmoja tu.
Remember, you are all 23 by yourself.
Kumbuka wewe, yani mbavu zako ni 23, yeye ni kaubavu kamoja tu.
A woman is for assignment.
Mwanamke ni kwa ajili ya kazi.
Now, what is your assignment?
Sasa kazi yako wewe ni ipi?
When you know your assignment, you will not go for Beijing.
Utakapojua kazi yako, wala wewe hautaenda kwa ajili ya mambo ya Beijing.
Women, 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 women.
Mambo ya wanawake, sisi wanawake tunataka haki sawa.
Oh, oh. You won't go there.
Hautakuwa na muda wa kwenda kwenye hayo mambo, kwa sababu tayari wewe unajijua wewe ni nani.
No, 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 no. Because you know who you are. Hey, you know who you are.
Wewe unajua wewe ni nani.
God said, it's not good for this man to be alone.
Mungu anasema akaona sio vema mtu huyu awe peke yake, yeye nitamfanyia msaidizi.
I'm going to give him a helpmate. You know,
Unajua
a man
mwanaume
is carrying a vision,
yeye amebeba maono,
but a successful vision
lakini maono yaliyofanikiwa
results from a woman.
huwa yanatokana na mwanamke.
Should I say it again?
Niseme hilo tena mnielewe vizuri.
A man
Mwanaume
carries vision, dreams.
yeye amebeba maono, ndoto.
Call it anyhow you want to call it.
Wewe unaweza ukaita vyovyote vile, lakini amevibeba mwanaume.
But you see how heavy it is?
Lakini si mnaona namna ambavyo alivyovibeba vinakuwa vizito.
The power to accomplish
Sasa nguvu ya kukamilisha yale anayoyaona,
is found in a woman.
nguvu hiyo inapatikana kwa mwanamke.
So don't struggle for position.
Kwa hiyo wewe wala usikimbilie nafasi kwamba na mimi nataka.
I want. I want. You are already there.
Wewe tayari uko pale.
Do your assignment.
Wewe fanya kazi yako. Hiyo kazi iliyo kubwa sana kwa mwanamke
is to listen carefully
ni kusikiliza kwa makini,
for the instruction of God
kusikiliza kwa makini maelekezo ya Mungu
upon the husband
ambayo Mungu anayatoa kwa mume wake.
Carefully. To listen carefully
Ni kusikiliza kwa makini na kuyaelewa vizuri
and understand what is she coming to do to that man.
ni kitu gani anakuja kukifanya kwenye maisha ya huyo mwanaume.
If you want to have a fight,
Kama unataka kuwa ni mtu wa kugombana, unataka kugombana,
to the position of that man. I remember when I was in Form 2 back then.
Nakumbuka kipindi cha sekondari niko form 2.
I was not very good at football.
Mimi nilikuwa kwa kweli kwenye mpira ni kama nimezaliwa na miguu yote miwili ya kushoto. Kwa hiyo ilikuwa sio mzuri sana.
Yeah, but you know what happens
Lakini unajua nini kinatokea?
when you are in that ground?
Ukiwa pale kwenye uwanja unafanya mazoezi,
Whew. Yeah, you know it is tough.
unajua ni ngumu,
But at least there is a voice you will hear.
lakini angalau unaona kuna sauti unasikia.
You understand what I'm saying?
Utaelewa tu ninazungumza kitu gani.
And then the referee starts the game. Pew!
Refa anaanzisha mpira.
And you know what happened?
Unajua nini kinatokea?
You can be moving. I remember there was a day I moved from the first point to the, without catching a ball.
Nakumbuka kuna kipindi nacheza mpira, yani nimeanzia mwanzo wa uwanja mpaka mwisho ila sijaugusa hata mara moja.
And finally, I come to the point where the ball came to me.
Alafu baadaye nikafikia hatua ambako sasa mpira ukawa umenifikia.
And I heard a voice of ladies there.
Sasa mimi ni baada ya kushika mpira nikasikia sauti ya wadada huko.
Richie, Richie!
Richi, Richi baba! Richi tunakuona!
Richie! Richie, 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 Richie.
Basi wanaimba wananisifia.
Oh man, I said, wow, I can do it. Oh yeah, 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 yeah.
Kwa hiyo pale na mimi ndio nikajisikia kutia nguvu.
I can, I can, I can, I can.
Kimbia.
A woman is the voice of a vision.
Mwanamke ni sauti ya maono.
A woman is the voice of the vision.
Mwanamke ni sauti ya maono.
Find out your voice, woman.
Hebu itafute sauti yako ewe mwanamke.
Speak to that vision in your secret place.
Hebu usemee yale maono katika sehemu yako ya siri.
To that vision.
Ongea katika ile maono.
Speak to that dream.
Ongea na ile ndoto.
Speak to that business.
Ongea kwa ajili ya hiyo biashara.
To your husband.
Ongea na mume wako.
Tell them you can.
Mwambie kwamba inawezekana.
You can.
Inawezekana.
Greater is he that is in you.
Aliye juu ndani yako ni mkuu sana, na wewe unaweza,
You can. So that you remain beautiful.
ili kwamba wewe uweze kubaki kuwa mwenye muonekano mzuri.
Some of you are looking ugly.
Wengine mnaonekana yani hamna mvuto.
Why?
Kwa nini?
You are carrying a lot of burdens.
Kwa sababu mmebeba mizigo mikubwa sana.
You are not turn to your fellow woman and say, you are not Jesus, yo.
Hebu geukie mwanamke mwenzako, mshike afu mwambie unajua wewe sio Yesu wa kubeba misalaba mizito.
Tell them, you are not Jesus, yo.
Wewe sio Yesu.
Hallelujah.